Baada ya mashabiki kuja juu na kumtaka huyu akuitwa Baraka the Prince aimbe wimbo ambao ameimba na Alikiba unaitwa Nisamee, alikataa kuimba wimbo huo na kutoa sababu. Sasa wakati anaulizwa kwa nini alikataa kuimba wimbo huo na maswali mengine tofauti tofauti ambayo anaulizwa kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na Alikiba, yeye alijibu direct ya kwamba hampendi Alikiba na hamkubali kabisa Alikiba, lakini hajaelezea kwa nini ameongea vitu hivyo. Lakini tunafahamu ya kuwa msanii huyu Baraka the Prince ashawahi kuwa kwenye lebo moja na Alikiba kunaitwa Rockstar. Sasa hatukufahamu sababu haswa ni nini ilipelekea mpaka wakaacha kufanya kazi pamoja, lakini kwa nini anamchukia Alikiba? Je, ni vitu gani ambavyo vilitokea kati yake yeye na Alikiba? Lakini yeye anachodai mashabiki walikubali sababu alizozitoa pale kwenye stage baada ya kukataa kuimba wimbo huo, lakini sababu kubwa inavyoonekana ni kwamba ampendi Alikiba na hamkubali. Hauwezi ukashindwa kumkubali au usimpende mtu bila sababu, lazima kuna sababu. Lakini pia akaongelea kuhusiana na sasa hivi muziki ni biashara, kwa hiyo ni biashara kama biashara nyingine, kwa hiyo hapendi kumuongelea huyo Alikiba. Hebu niambie nini maoni yako kutokana na hiki ambacho Baraka the Prince amekuwa akikiongea kuhusu Alikiba? Afu niache comment yako hapo kwenye Msasa YouTube, lakini kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa huko kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tunaendelea wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.